Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mambo vipi mdau wangu wa Hot Chamber, ni kushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu na nikukaribisha tena kwenye chaneli yako pendwa ili uweze kufahamu zaidi ishu zinazoendelea hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania pia. Na story niliyokuja nayo muda huu ni kuhusiana tena na star wetu Diamond Platnumz bana, pamoja na familia yake kutokana na huyu mpenzi wake mpya wa Diamond ambaye ni Tanasha. Sasa ukitaka kufahamu undani wa hii habari, nakusihi uwe nami mwanzo mwisho. Na kama tunavyofahamu kwamba Diamond ni sukari ya warembo, na ni kweli bana, mtu kama moyo wako haujakaa vizuri kukutana na mtu kama Diamond unaweza ukajikuta unamkonyeza tu bila wewe mwenyewe kujua, kutokana na the way alivyo na ule ustaa ambao ameubeba. Sasa kama mtu akashajileta mbele yako kama hivyo, na yeye ni mwanaume uleti mio, unamwachaje kwa mfano? Na huenda hii ndio sababu inayomfanya Diamond ajiite sukari ya warembo, na hii huenda pia ndio sababu inayomfanya kuwa na idadi kidogo kuwa na idadi kubwa kidogo ya wasichana ambayo tayari ameshawahi kutoka nao. Lakini nakumbuka kwenye mahojiano fulani hivi ya Queen Darleen ambaye ni dada wa Diamond Platnumz alishawahi kusema kwamba tatizo kubwa linalomsumbua Diamond ni huwa akipenda, yani huwa anapenda kweli, yani huwa anaingia mazima, yani anamwamini mtu kwa 100%. Na kumbe ndio maana huwa hachelewi kuumizwa. Anyway, okay, wakati kwa upande mwingine wengi wao huwa wanasema kwamba Diamond huwa hakai na msichana kwa ustaa wake, kwamba anaweza kukaa na girl kwa muda mchache tu then akamwacha, sababu anaamini kwamba ana uwezo wa kupata mwingine kwa muda wowote ule anaojua yeye. Unajua? Sasa hapa kumekuwa na mkanganyiko kidogo. Je, Diamond huwa anaacha au anaachwa? Majibu anayo yeye mwenyewe. Tumwachie mwenyewe. Anyway, ngoja nikusogeze kwenye story sasa. Story ni kwamba familia ya Diamond kuhusu mpenzi mpya wa Diamond ambaye ni Tanasha wa huko Kenya. Unajua bana, hii familia huwa inapenda sana kuweka mambo yao hadharani, hasa kwenye social medias, I mean, na mitandao ya kijamii. Na hii familia imeonekana ikipenda sana kumchagulia Diamond wapenzi, mpenzi au mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo unaweza usigundue kwamba wanamchagulia vipi, ila ni vile yani watakavyoanza kumfanyia vituko na kumrushia vijembe jembe vya kejeli na vitu kama hivyo yani. Na ndivyo inavyoonekana hata kwa Hamisa kutoelewana na familia ya Diamond, hasa pale waliporushiana vijembe, kupigana, mara kuvuana mawigi, kuitana wachawi na mambo kama hayo yani. So mpaka hapo yani unaweza ona kuwa Hamisa hawezi kuwa tena na Diamond kutokana na washatibwana na familia yake, japokuwa ni mzazi mwenzie. Na ndio maana hata Dylan ni mtoto wa Hamisa hapewi sana kipaumbele kwenye familia ya Diamond, kwamba wanaopewa kipaumbele ni Tiffah pamoja na Nillan ambao walizaa na Zari. Hawa watoto bana wanapewa sana kipaumbele kwenye page ya Mama Diamond na Mama, I mean ya Mama Diamond, Mama Dangote pamoja na Esma. Huwa anapostiwa mara kwa mara kuliko Dylan. Na familia hii bana imeonekana kumkubali sana Zari kuliko wasichana wote ambao Diamond amewahi kutoka nao. Sasa sijui sababu ni nini aisee. Anyway, sasa bana Diamond nao kapata chombo kipya ambacho ni Tanasha. Na wameonekana sana wakiwa pamoja hata kwenye hizi tua za Wasafi. Na nakumbuka kuna tour fulani hivi bana, Kim Nana alikuwepo, Official Lin alikuwepo na huyo Tanasha alikuwepo. Sasa sielewi ilikuwaje hapo na sitaki kujua. But kinachofahamika kwa sasa Tanasha ndio yuko na Diamond. Lakini cha kushangaza ni kwamba familia ya Diamond mpaka sasa iko kimya kuhusu Tanasha. Ukienda kwa Esma atakwambia hafahamu chochote, yeye anawaona waona tu, na Queen Darleen pia na hivyo hivyo. It means that bado haijawa official, ndio maana Diamond hajaweka wazi kwenye familia au ni vipi. Na mapokezi ya Tanasha bana kuwa wifi yetu au shemeji yetu hayako vizuri. Na yani kutokana na wengi kuonekana kumponda sana Tanasha, wengine wanasema anakunywa sana pombe. Sasa jamani, kunywa pombe si hulka ya mtu jamani. Na mbona dada wengi huwa wanakunywa? Kikubwa ni brain yako tu bana, wala usiweke kisingizio cha kunywa. Anyway, lakini vile vile kuna issue ya ile video ambayo imesambaa kidogo ikionyesha anavuta sigara. Hakika ilichukiza wengi na huenda ikasababisha wengi na wamchukie Tanasha. Lakini vile vile kuna page fulani vya Udako Instagram iliposti kitu fulani hivi kuhusiana na hilo. Ama iliposti hivi, yani Diamond na alivyo ndio kaona huyo ndo mwanamke. Mama Dangote usimkubali, Esma usimkubali, hadi sigara anavuta. Hakuna kama Zari, nimeamini mwanamke aliyemfaa Dai ni Zari, wengine wanajitolea tu kipururu. Akasema Simba akiona Simba ukioa huyo du na muhama Wasafi hawaendani kabisa. Yani Zari ndo habari ya wanawake kwenye mipango.
Mwenye mipango yake mjini, yani akioa huyo bado sijui kama Mondi kaoa. Na huyo ndo udaku alivyopost. Na kuna comment fulani hivi watu wamecomment juu ya hilo, wakasema huyu hapa anasema nasikia teja la mirungi balaa. Huyu naye anasema sijaona. Huyu naye anasema niko nje na uwezo huo. Kuna mwingine anasema mbaya, kuna mwingine anasema shemeji mvuta fegi matata sana. Kuna mwingine anasema kabaya, kuna mwingine anasema power bank alafu tushamchoka. Hata havutii. Kuna mwingine anasema cute, kuna mwingine yani watu wengi wanaonekana kumponda. Kuna mwingine anasema kakomaa kwa ajili ya kuvuta sigara. Alafu mwingine anasema kanaonekana kana hasira hasira. Lakini huyo anasema mzuri sana wabongo acheni povu, najua mlitaka waolewe dada zenu wa bongo. Nyo mmeferi. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeonekana kutokana na hiyo story ya kwamba ya hiyo nani iliyosambaa ya kuhusu kuvuta sigara kwa huyu mwanadada. Na hizo ni comment pamoja na hiyo habari yake. Lakini kuna wengine wanafananisha Tanasha na Zari, ambapo juzi kati hapo walivyokuwa wanashindanisha kwenye Instagram kwamba Tanasha na Zari unamkubali nani zaidi. Kura nyingi zilionekana kuangukia kwa Zari bana. So tunazidi kuona kwamba yani Tamasha kuna Tanasha, I mean, kuna uwezekano mkubwa sana wa kukubalika hasa kwa mafans wa Diamond. Ila unajua bana, kupenda ni kupenda. Na kama Diamond kweli amependa Tanasha, basi Tanasha kampenda Tanasha, basi mkubali mkatae, hawa wawili lazima watakuwa pamoja tu. Kwani maneno ya watu ni nini? Si mtaongea wewe then mtanyamaza wenyewe. Kama mko na mapenzi ya dhati, kama mtomsikiliza maneno ya watu kiuhalisia yani. But anyway, hawa ni mastaa bana. Ngoja tuone itakavyokuwa. Na ikiwa tu kwenye familia inaonekana kumsupport kidogo Tanasha ni Queen Darling, wengine wote hola, yani kimya, hawajafanya lolote yani kuonyesha kumkubali Tanasha. Je, unahisi Diamond atafanikiwa kumuoa Tanasha? Na kama inavyosemekana, I mean, kwani ndani ya mwaka huu hapa pia 2018 ilisemekana kwamba Kim Nana na Diamond watafunga ndoa. Lakini leo Harmonize amethibitisha kimafumbo fulani hivi kwamba Kim Nana na Diamond hawako pamoja, yani wameachana in real. Harmonize ameposti picha ya pamoja, yani Diamond akiwa na Kim Nana na kuandika maneno haya hapa, shem lake shem langu mia, kamtagi pale official Kim Nana. Sema sikuoni siku mbili tatu hizi huko mjini. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa Mtwara. Akaweka na vimoji kama vya kusikitika fulani hivi. Akaendelea kuandika huko wapi jamani, mimi mzalendo bana. Akaishia hivyo Harmonize. Hayo ni maneno ya Harmonize kwamba yani ikathibitisha kiuhalisia fulani hivi kwamba Kim Nana na Diamond hawako pamoja. Sasa ngoja tujiulize kwanza kwamba hii familia ya Diamond kukaa kimya mpaka sasa hivi inaonyesha kutomkubali Tanasha au ni vipi? Utashare nami komenti yako hapo na like pia. Na kwa habari nyingine zaidi usisahau kufuatilia Hot Chamber. Mimi ni Mary Joseph na nikutakie wakati mwema.